Semaji, pole na kazi na hongera kwa kazi kubwa ambayo unafanya.
Asante sana.
Mwitikio kuelekea mechi kwa mashabiki na wapenzi wa Simba umekaaje kwa upande wako?
Ya, tunamshukuru Mungu kusema kweli mwitikio ni mkubwa sana, hamasa ni kubwa ya kiwango cha hali ya juu mno. Mashabiki wameonyesha nia, wanaitaka mechi hii, na mimi niseme tu kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea leo ikiwa Jumanne, zimebaki siku tatu kuelekea katika mchezo wetu, na imani kabisa Benjamin Mkapa inakwenda kujaa. Kila tunakopita hamasa ni kubwa katika matawi, katika vijiwe, mikoani huko ndo useme watu wamehamasika noma noma. Hapa Dar es Salaam ndo kuna ari ya hamasa ni kubwa mno. Kwa hiyo kusema kweli inatia hamasa ya kwamba mechi yetu lengo kuu la kujaza uwanja linakwenda kufikiwa. Na leo tumekuja hapa katika Chuo Kikuu cha Ardhi kuja kuzungumza na wanafunzi wa hapa, kuja kufanya hamasa na wenyewe, kuambia kwamba waache masomo tarehe 29 waje Benjamin Mkapa. Na wenyewe wameonyesha mwitikio mkubwa, wanakuja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ninachotegemea ni kwamba tutakuwa na watu wa kutosha siku hiyo uwanjani.
Pengine katika sakata lote hili kuna sehemu ambapo pana ugumu wowote?
Ugumu hakuna, watu wamehamasika pakubwa. Ugumu pekee uliokuwepo ni wa kiwanjani pale kwenda kumaliza kazi yetu, na kwa maandalizi ambayo tumeyafanya tuna imani kubwa ya ugumu huo kwenda kumaliza. Tumefanya maandalizi makubwa, tumefanya maandalizi babu kubwa sana ambayo tunaamini Mwalimu Benchikha amepata muda mzuri wa kuandaa kikosi chake. Hatuna majeraha hata mchezo mmoja, ni ishara ya kwamba tuko tayari kwa ajili ya vita ya tarehe 29.
Tayari tumeona kikosi cha Simba kimerejea Dar es Salaam kitokea Zanzibar kwa ajili ya kambi. Matarajio kama kikosi na timu ya mikaji?
Ya, tumerejea hii leo kutoka Zanzibar na moja kwa moja vijana wameingia kambini kwa ajili ya kuendelea na program ya mazoezi. Kesho Jumatano tutakuwa na mazoezi, Alhamis mazoezi ya mwisho, na baada ya hapo tunakuwa tupo katika nafasi nzuri ya kuelekea katika mchezo wetu. Pamoja na kwamba tumefanya mazoezi magumu mno na mazoezi makubwa mno pale visiwani Zanzibar, lakini nyota wetu wote wapo katika hali nzuri. Hii ni maana yake ni kwamba tuko tayari kwa ajili ya kwenda kutimiza azma yetu.
Imani kwa benchi la ufundi pamoja na wachezaji?
Imani ni kubwa. Benchi la ufundi tunao walimu bora sana ambao wana uzoefu kwanza na mechi hizi, na wenyewe wanataka kuandika historia yao ya kuivusha Simba kwenda nusu finali. Lakini kwa upande wa wachezaji vile vile na wenyewe wanataka hii nusu finali. Ukiwaangalia wachezaji tuliokuwa nao si wachezaji wa kaliba ya robo finali, ni wachezaji wa kutoka robo finali kwenda nusu finali. Kwa hiyo tuko tayari katika idara zote, benchi la ufundi wako tayari, wachezaji wako tayari, kilichobaki ni mashabiki tu kuendelea kununua tiketi zao. Tukutane Benjamin Mkapa.
Pengine tutarajie kuona Clatous Chota Chama akiwasili lini nchini kutokea Zambia?
Chama na wasili leo, ameshamaliza majukumu yake ya timu ya taifa, naye anakuja kujiunga na wenzake, na wale ambao walikuwa kwenye timu ya taifa tayari, timu ya taifa ya Tanzania, wao tayari wameshajiunga na kikosi. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba watu wote ambao walikuwa nje ya timu ya kambi yetu ya kule visiwani Zanzibar hadi kufika leo usiku, wote watakuwa wameshajiunga. Tunaanza mkakati wa mwisho wa kwenda kumnyonga Al Ahly.
Zungumza neno moja kwa wapenzi wa Simba basi.
Mpenzi wa Simba, unajijua wewe ni shabiki wa Simba, unachopaswa kufanya ni kimoja tu, ni kununua tiketi yako. No more discussion. Hauna kingine cha kuthibitisha thamani yako ndani ya Simba zaidi ya kununua tiketi na kuja uwanjani. Yaani hatutakuelewa wewe ukajiita mwana Simba alafu tarehe 29 haupo Benjamin Mkapa. Tutakuwa na mashaka na usimba wako. Kwa hiyo cha kuzungumza na wana Simba ya kwamba tarehe 29 wana Simba wote tukutane Benjamin Mkapa.
Kila la heri.
Asante sana.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.